Yes. What's up, my beautiful people? It's your girl Bride K. Guys, karibuni sana tena ndani ya Bride Kay TV. So guys, today we are having one and only. Yani ukisikia our one and only, yani leo tumezunguka zunguka tukasema acha tumtafutie one of our best artists in town. Tupige naye story, tujue what's up and yeah, tujue what's about him, music vipi na mambo mengine. So guys, let's welcome our one and only RAPDON in the building. How are you, RAPDON?
Poa sana, mambo
Poa sana. Long time, mambo vipi?
mzee, long time, niko fiti sana.
Nisalimie kwanza. Unajua leo lazima tushake.
Unajua watushikilie.
Oh, niambie mambo vipi baba?
Niko poa sana.
Umenyamaza nyamaza ama umepotea potea? Ama mimi ndo sikusikii?
Ah, unisikii?
Mbona sikusikii?
Unitafute unifuatilie.
Sikufuatilie?
Unafaa unifuatilie ndio ujue. Kwa mafans wananifuatilia, sasa wewe unifuatilie. Maybe wewe ni best tu sasa.
Ah. Mi pia ni fan. Mi pia ni fan. Nakufuatilia fuatilia.
Mm.
Vipi mambo? Mahali vipi maisha?
Niko fiti sana. Tunateseka wote.
Kutumia Ruto na kupelekaje?
Uchumi ya Ruto, mi niko sawa. Mi niko sawa, mi silalamiki. Kila mtu afanye shughuli yake. Bora sikutanagi na Ruto hapa na pale,
Haija ku affect.
hapa.
Wewe unakula ugali kila siku. Unajua sisi tunalala njaa.
Vizuri tu, vizuri mimi nakula tena nashiba tena tunarudia kula.
Siri ni gani baba? Siri ni gani? Manake hii uchumi mimi, yani mimi nasikia watu wanalaumu, wana complain venye hawakuli.
Mm.
Ugali imepanda na wewe unakula kila siku.
Wewe unakula nini?
Mimi sikulangi, nakula one meal.
Mm. Watu wanasema una glow, sasa there's something you're eating in your
Watu wa gani hao? Sema tu wewe hapa. Sema tu wewe, acha kuweka watu. Niambie lakini mziki vipi?
Eh, niko fiti sana. Muziki iko sawa. Inasaidia. Kwangu mimi niko sawa. Najaribu by the way. Siko pale lakini najaribu. Kila mtu ana goal. Yeah, kila mtu ako na goal ya kufika somewhere. So, try.
Umetoa mziki mpya lini ama lini inatoka?
Muziki mpya nimetoa lini ama nitatoa lini?
Utatoa lini?
Oh, hii wiki tu before ishe. Natoa ngoma. Today is on, yeah. So probably Saturday.
Unajua leo ni Friday.
Saturday is Sunday.
Kesho sasa.
Yeah. Kesho natoa ngoma.
So Rapdon, kuna mahali niliona ulipigwa sana.
Yes, sir. Ghafla bin vipi?
Ulipigwa sana mpaka ukatolewa madamu. Ilikuwaje? Hebu tupe story.
Hey, huyo kijana anaitwanga nani huyo kijana? Mwenye watu wamjui, nilisikia kwa interview. I think it is in your interview. Walisema wamjui. Ilikuwa yeah, huyo kijana, huyo dereva wa CF huyo. Ah, huyo jamaa by the way nimesaidia yeye sana.
Umemsaidia kivipi?
Maana yeye aliona akiniattack ndio akatengeneza jina. Watu wawili watatu wakamjua, unaona, ndio wakamgundua anafanya shughuli gani. But sikupigwa by the way, nobody alikuja akanipiga. Nilivamiwa. Kuna kupigwa na kuvamiwa. Yeah. So mwenzangu huyo aliacha mziki huyo, ni kama ameanza kuwa jambazi kidogo kidogo. Maana sasa unaendaje kumvamia mwenzako?
Kwa nini alikuvamia? Mlikuwa mmemkosea nini?
Ah, ilikuwa tu issue ndogo ndogo za hapa na pale. Unaona tu usanii tu, usanii tu.
Na mlinyang'anyana girlfriend.
Wapi? Bungoma iko hapa, hakuna girlfriend mwenye mimi naweza nyang'anya. Maybe yeye sasa tu labda ako tu na hisia, sababu tunajua sasa mimi ni mpenzi wangu, yani ni sure bet tu. Eh, but then imeleta rumble
Wewe kama Steve Simple Boy kunyang'anya girlfriend.
sababu alionamo nini? Aliona mimi ndio chaguo, mimi nimefanya unyama.
Wewe kama Steve Simple Boy anakunyang'anya aje girlfriend, lakini hata wewe pia Rapdon.
Chaguzi na mata. Chaguzi, yani napiga
Unawezaje kunyang'anywa na Steve Simple Boy shwari? Na ukamwachia tu roho safi.
bro, like huyo bro unasaidia wazee. Tuko hapa kusaidiana. Dunia ni kushare na kusaidiana.
Na hebu tupe story ya what happened between you na Meluna mpaka akakuacha.
So there's this Meluna, there's hiyo time hakuwa nafanya like si ni mwanamuziki kama mimi. Like I was just trying to correct mbili tatu mbili tatu. Yeah. So by the way, people walikuwa wanadhani mimi nataka tu like kuchangamsha. Most of them walidhani mimi nafanya clout. Yeah. But mimi nilikuwa na expose vitu mbili tatu. Haikuwa yeye peke yake. Kulikuwa wengine, kulikuwa kina Jubala, hawakuwa ilalamika, walikubali, walibadilika, mienendo zao kina Koja, walichange vitu zenye walikuwa wanafanya, walifeel wamepotea. So ilifika yeye hataki kuambiwa. Huyu jamaa anaongeanga English mingi sana, huwezi hata guarantee kuanza kubishana naye. Unaona? So I think through that ndio akakama kuna issues zake, aka Majambazi saba hivi. Walikuja tu wengi. Mimi nilisikia tu ni kama mtu amenipiga tofari kwa kichwa, nasikia sikia ardhi inakuja juu, kumbe mimi ndio naenda chini. Unaona?
Wewe alikupata wapi? Ulikuwa uko maeneo gani?
Ah, actually nilikuwa nimetoka kubuy breakfast. I remember. Ilikuwa saa 4 hivi. Yeah. Nilikuwa nimetoka kubuy breakfast and they attacked me. Sijui ni kama alikuwa tu ameniota tu ati nishike huyu jamaa sijui. Imagine mtu arauke kuja kufanyia unyama kama hiyo.
Na niliona damu, uliraruliwa wapi?
Ah, okay, wakati nilikuwa na dodge dodge mbili tatu, najua si ati pia siko mbaya, sidhani ati niko nakuanga pia nimejipin kidogo. Ndio I think knockout ikatokelezea tu from no unapata. So nilibleed tu kwa mapua.
Oh, ilikuwa tu ni mapua.
Yeah. Mapua si kidogo tu yani. But niko sawa. Niliamua kumsamea kwa sababu nilitaka survive. Maana ningetaka sasa kumwangusha nimpeleke police station nini nini. Watu wangenilaumu ati niko na roho mbaya, but watu waliniona niko na roho nzuri sana ndio niliamua kumsamea. Yeah. Mtu akikosea usirush.
Na naona alikuokoa ai.
So umeona karma sahi namchapa. Sahi ni msanii kweli.
Kwa hivyo usanii ameacha.
Ameacha usanii, nasikia siku hizi anapiganga tu stories za kwenda classroom. Classroom. Inaitwanga niliambiwa hata sijaiona. Siwezi mfuatilia maana napata na anasaidia zaidi.
Na hao watu waliokushambulia na yeye uliweza kuwajua maybe?
Ah, sikuweza wajua. Unajua sasa sijui huyu jamaa anaishi wapi? Meluna anaishi wapi by the way? Wewe unajua Mama Ganada?
Yeah.
Very good. Alitokelezea tu from nowhere na hao watu. Sijai waona, unaona. But kuna ambao walikuwa wananijua. Wote walikuwa wananijua. Kumaanisha wote ni mafans wangu wananifuatilia sana mpaka wakanipata. Unaona? Adui yako ni fan. Adui yako ni fan.
Sasa kuna interview ilifanywa tena.
Yeah.
I think Meluna pia alikuwa hapo ndani. Kasemekana wewe unajiingiza kwa vitu tu.
Wow.
You don't know anything, wewe unajiingiza ndani. Is it true?
Ah, inaweza kuwa true kwa sababu labda nilikuwa na save situation ndio nikakuwa naingilia kati. Lakini hakuna siku mimi, but then nilisikia hiyo interview, someone mentioned me akisema kwamba oh, akiona mic tu imeashwa tu pap, ndio huyo mdomo, oh. Mimi sijawahi enda interview hii Bungoma. For the it's just a million days. Sijaienda interview hata mtu yote kabisa. Na nakuwaga nimeavoid sana. Leo tu nimefikiria mbona huyu jamaa alisema hivyo, ndio nikasema lazima leo niongee. Sijaienda, sipendi udaku unapata. So hao ndio wanapata udaku, ndio wananifanya mimi natajwa katika interview zao.
Na mbona akuje akama up with such a thing ama aonge kitu kama hiyo kama hajai kusikia ama hajai sikia Rapdon ameongea nini
Sasa sijui, okay.
ama do you have anything with him?
Ah, the guy malimtaja. Okay, mimi sijui kama niko na issue naye, but sidhani kama mimi nishaimkosea. Sidhani, labda tu navaanga nguo mzuri moja, anaifurahia mpaka anaanza kuona sema huyu jamaa anavaanga nguo moja tu, ama labda nichukua kitu yake na labda unajua unaweza kuwa ulishakosea mtu na hujui ulimkosea nini. Ah, sijui kama ushaifanyia mtu makosa lakini bado anakublame na wewe hujui. Yeah. But mimi ningeomba tu kama labda nishaimkosea, aje tu aende interview akitaka, anipigie simu akitaka, aniombe msamaha.
Ah, tena yeye ndiye akombe msamaha na wewe ndio ulimkosea. Wewe labda unachekesha.
Kwa sababu anaweza kuwaje ananiblame na sijui. Sasa aniombe tu msamaha bro, yenyewe hizo je. Hivyo tu.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi sana.
Muda ndo mchache.
Ndio mchache. Sasa umeona sasa ndio nikikwambia karma inachapa the guy anaitwa Nabali siku hizi. That guy, nadhani karma sasa inampiga. Muziki hayuko, ako kwa simu ya muziki kweli. So inabidi atutegemee sisi ndio maintain. Sababu ni msanii. Huyu jamaa alikuja kwa industry kama msanii. Hakukuja kwa industry kama mtu wa kupigia watu story walale. Unaona, alikuja kwa industry kama msanii kututumbuiza. But then he was doing good. That guy, he was doing good. Sijui tu ni nini. I think venye alianza kuwa dereva.
So labda anajipanga, maybe anajipanga he will come up big, you never know. Maybe there is something cooking.
Ah, sidhani. Sidhani, sidhani, sidhani. Kwa sababu huyu jamaa okay, tumesaidiana pia. Tuliwaisaidiana hapo. Hata nishaimpea collab by the way. Hata nishaimpea collab. Ana deni langu by the way. So sijaimruhusu nini hiyo ngoma. Niko na ngoma ya Melu na huyo Meluna kali sana by the way.
Deni gani ya?
Ilikuwa umemlipisha collab.
Nilimlipisha.
Pesa ngapi?
Ile okay. Manager ndio ako na receipt hapa atolee. Manager ndio ako na receipt.
Kwani wewe hujui?
Najua rates mwanangu. Rates, tunacheza na rates. But na ngoma ni unajua tufanya mwaka gani? 2017.
2017.
Na alibakisha tu deni ya elfu ngapi? 5 peke yake tu kupost ngoma peke yake. Sasa umeona vitu kama hizi zilikuwa pia zinamkera sana. Mbona unakaa ngoma kali siku mingi hivyo? Unataka tuishe fast.
Sasa umwachie tu hiyo 5,000 atoe ngoma.
Ah, hapana.
Wewe si unasamea, si alikupiga kutoa damu na ukamsamea. Sasa mbona usimsamee hiyo ya 5000?
Hiyo kumsamea na hiyo itakuwa imefika 777 venye Yesu alisema. Hiyo ndio
Mungu alisema zabia mara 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 saba 70, eh?
itakuwa imeshafika.
So unafaa pia usamee hiyo ya ngoma.
Lipe tu so that kuwe na hiyo kitu inaitwa professionalism Bungoma. Unapata? Juu mtu kama Kanya alinikasirikia pia, nasikia ati nilimnyima collabo, sijui alikuwa anataka pia na yeye mtu wa my EP, sijui anataka kutoa EP, labda njoo niwekee verse, nikamwambia bro, jaribu kufanya sasa professionalism. Hivi ndio tunafanyanga industry yetu ya Bungoma, unaenda show na mnakuwa outshined. Unapata kama for example there's a show ilikuwa hapa Bungoma ya Willy Paul. Mnafika huko sasa juu nyinyi wenyewe mpractice professionalism, mnafika huko hivyo anakuambia soda unaletewa ya 100, utakaa na mafans huko hivyo. Unatoka huko hivyo una perform, umekanyagwa viatu, umechafuka, watu wamepigana, chupa imepita hivi kando ya masikio, unapata? Sababu tu practice your professionalism. Unapata? Yeah. So that thing inafaa kwanza tuiweke ndio tusaidiane. Yeah.
Wewe unataka kupea mwenzako kuweka verse kwa wimbo wa mwenzako. Unajua si vizuri.
Na sio yeye peke yake, mimi nimenyima watu wengi collabo, wakina Matata before atoke. Matata mimi alini approach, wakina Luchi. Luchi ndio peke yake msanii ambaye mimi nimempa collabo by the way. Kwa sababu alini approach, kwa sababu niliona potential in Luchi yenye nikamwambia, "Eh bro, ni aje, njoo niwekee verse, nitakununulia unga.
Kwa nini ulimpa Luchi?
So nitafuta unga huko mjini, nitafuta unga." Akasema, "Nifanye collab," na nilifanya vizuri sana.
Wimbo gani?
Inaitwa Knockout. It's one of my best song niliperform vizuri sana. Yeah. Sababu nilifeel na tena hiyo wakati alikuwa katika management. Yeah. So I think hapo ndio ilifanya tukawork na yeye na tukawork project ikaisha.
Yes. Oh, mai kwa under management yake.
Ah, sijawahi, but I was supposed to be there. Yeah. I remember me knowing Tiny. Let me give you now a story for I remember me nikijuana na Chofri sasa. Si ndio mkuu wa CF, si ndio? Yeah. Ilikuwa tumeanza kuongea mambo ya hiyo stuff but hatukuweka mikakati sawa na tukakata. But it was back 2016 huko. Yeah. Unapata. But mimi nishaikuwa kwa management na management imekuwa bado ina exist, bado sisi imetoka na bado I'm under someone. Watu walisema, "Oh, sasa alikufa sasa wewe pia utakufa." Unapata? But I think legacy yake na remain tu, bado inafaa tu hiyo Glitch Factory
Ni ya nani? Ilikuwa ya nani? Oh, ulikuwa under his management.
since day one. Yeah.
Oh.
Yeye ndiye amenilea mpaka pati nikaitwa hivi Rapdon, yeye akanibandika jina akaniambia wewe hautaitwa hivi, utaitwa Rapdon. So yeye ndiye amenilea na hakuna siku nitatoka huko mpaka siku labda nitafeel mwenyewe it's my time.
Oh. So hadi mpaka sasa hivi bado Glitch Factory.
Bado na work under Glitch na project inatoka under Glitch bado.
Oh.
Yeah.
That's amazing.
Yeah.
People, unajua like you guys, nyinyi ndio mlikuwa wasanii wake. So unajua like if you continue doing good things, hata pia mahali yuko, he will feel proud, unaona?
Yeah. Yeah.
Like he'll be like, wow, at least I left some my legacy on earth na bado. So continue representing him. Doing good music.
Yeah.
Yeah, tutasikiza, tutasupport tu.
Muziki tunayo tunafanya kabisa. Yeah.
So Rapdon, unajiona wapi in the next patie kama miaka mingapi, in the next 2 years come? Where do you see yourself?
And then okay, in the next 2 years na kazi mingi by the way. Of late nimekawia by the way kutoa muziki kwa sababu nilikuwa na come up na proper planning of my work. Ndio maana watu walikuwa wanasema, watu wameniambia, siku hizi hutoi ngoma sijui nini nini, ama umeacha usanii, ama tu unataka kuwa comedian, unataka kuwa blogger kama kina Meluna. So
Meluna sasa ni blogger.
si ni blog ama hizo ni vitu gani anafanya hizi kuongelea? Hizi si ni vlogs.
Meluna.
I think hizo ni vlogs. I think pia unaweza weka kwa hiyo category. Yeah. So but nimekuwa nimekaa chini, I'm coming up with a proper planning on how I'm going to handle my things differently from people wenye nawajua. Unaona? From hao wasanii wenzangu wa huku ama nini nini. Yeah. So ndio maana hata saizi niko Nairobi nikifanya hizo shughuli.
By the way, niko Nairobi. Watu wananiuliza unafanya nini Nairobi? I will answer. Nafanya muziki by the way, and I'm coming up with new things by the way.
Nafanya muziki Nairobi.
Nafanya muziki Nairobi. Tunatafuta deal pia. Tunajaribu tu yani pale hivyo.
Mali itajipa itajipa.
So kwa sawa. So in the next 2 years I think nitakuwa nimemake a bigger step.
Tunakuombea sisi. May you continue working hard. Unajua wanasemanga hujui siku ya kutoboa ni lini.
Yeah, sure.
Unajua. And when you just sit like there, like just there, utajua ni utatoboa wapi ama utatoboa. So ukijituma, so unafanya easy siku zako za kuomoka.
Yeah. Yeah.
So you can just tell few words to your fans wenye wanakupenda.
Oh, there's this team ambao wananisupport sana na wana feel they feel potential in me manze, I appreciate so much. Naomba sana yani vumilivu. Yeah, be patient kidogo. We are working out things, but I'm releasing project kama Harmonize sasa. Nikianza tu hivi ni hivyo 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 tu mfululizo mpaka mjue.
Kaende kaende.
Mpaka mjue.
Na kwa kama kwa Meluna. One word kwa Meluna.
Ndugu yangu afanye bidii, anitafutie niombe msamaha so that tuongee mambo yetu kama watu wakubwa. Yeah, ndio ache kuongea ongea huko hivi. Unajua ukianza kuassociate na watu ambao unadhani ni maadui zako, unaacha kufanya vitu zenye hata haziko zinafaa. Unaona? So Meluna nitafute tu, mimi sina issue by the way na yeye. Akuja hata akiniomba collab nimrudishe tena kwa game nitamsaidia. Sababu alitaka kiki kwa kunipiga. Unapata bado namsaidia. Hakuna shida hapo. But lakini haizi kuja sasa collab kama hajamaliza deni.
Lazima malize hiyo deni ya wenyewe.
Amalize tu deni alafu sasa Meluna akuje tufanye muziki tu by the way. Yeah. Meluna yuko meant for vlogs. Meluna ako meant for music.
Music.
Hiyo ndio ilimuzaa hii time. Bure angeanza hivi yake bado hatungekuwa tunamjua. Lakini angekuwa tu na muziki muziki hivyo ndio nilifanya nikamjua mpaka akaniomba collab hivyo. Yeah.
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 Okay. Maybe there is any other word you want to tell people ama wameishiwa nayo.
No, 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 sina issue. Fanye tu muziki. Fanye tu kazi, Fanye tu sinema.
Fanya tu mziki. So, all right guys, I think we are coming at the end of our show. So RAPDON, thank you so much for having. Thank you so much for coming into our show.
And for having us.
Thank you so much for coming to our show. So, endelea tu kufanya kazi. Yeah. Tuko hapo nyuma tunakusupport, tunaelewa tena.
Yeah.
Yeah, until ndoto zako zitimie. Yeah, na usilipishe watu collab jamani. Peana collab bure wewe.
Collab.
Peana watu collab, support wenzako pia. Unajua ni kugumu sana huku nje. 5,000 ni pesa nyingi.
5,000 ni pesa kidogo sana. Inalingana umekuja aje pia wewe. Wewe hata pia unaweza kupea tu collab by the way.
Hey, sasa mimi siimbagi.
Unaweza tu so watu kuna wasanii ambao hawana talent na wanaimba tu town. Kwani? Kuna wasanii tu wako tu na hawana talent, kuna wanaimba tu ita anybody.
Wanasemanga ati anybody can sing. Is it true?
Unajua sasa shida, unajua makosa inatokeaga wapi?
Ni ukweli hiyo sasa?
Mtu anaanza kuwa msanii kwa bafu. Anatoka huko alafu anakumbuka niliimba vizuri na anaanza kutafutana na producer. But then that's how people start music.
Okay. So itabidi niingie studio. Nikiingia studio na utanipea collab.
Unaimba vizuri kwenye bafu.
Vibaya sana. Yaani vibaya sana. I'm an angel there.
Kama una feel unaimba vizuri kwa bafu, hapo hivyo iko sawa. By the way, Bungoma hata hakuna wana wasichana. Join them. Wachache ambao wako join them. Wenye naimba modern music.
Hii muziki ya Bungoma ina maneno ya.
Wewe unajua msanii mgani wa kike Bungoma kama sio Vega? Vega anaimba wewe ujue.
Halai.
Kama sio Vega, nikisema kama Vega inamaanishaje? Inamaanishaje?
Yeye ndio the baddest.
Yeye ndio mimi naaminia Vega. Vega yani naweza recommend an older person asikize Vega.
By the way. After hiyo gospel yenye amefanya, like the gospel music is just amazing.
By the way, hata umekubali. Umesema by the way. It's a nice music. It's a nice mix. Si ati sababu unajua watu walikuwa wanasema unajua ati wewe unakuanga umefavor sana kina Vega nini nini. Hao ndio watu tumekaa tumezaliwa nao. Hao ndio watu tumezaliwa nao. So mimi nikiona dadangu Vega anafanya vizuri, natamani yani niwe na uwezo sana nipush kabisa. Sababu kusema ukweli yeye anafanya kazi nzuri. Niambie msichana mgani.
Wasanii wa Bungoma wanawake ni wawili, ni Vega na Halai. Ama kuna mwingine?
Pekee kuna wengine nasikia kuimba.
Kuna na Mwenge.
Na Mwenge sio hao ni wa traditional.
Lakini huyo ni wa, tuseme huyo ni wa traditional.
Yeye haizi imba Melody, hizi imba hivyo.
Hao wa traditional. So like modern hizi za saa hizi I think ni Vega na Alai pia.
Yeah. Alai bado ako kwenye kichaka kichaka kidogo, but akijaribu tunaweza mleta huku. Alai hayuko mbaya. Yeah, na si ati ni rafiki yangu pia. Yeah. So yeye pia by the way Halai inafaa kuwe competitor. Ah, inafaa kuwe ana lack competition, not sorry. Sababu Halai alianza kitambo. Vegas ni mtoto wa juzi huyu. Huyu alianza kitambo. Sasa inafaa yeye yani akisikika akwe lebo nyingine. Pia amelalisha saizi. Unaona? Na haijanifurahisha by the way pia yeye.
Lakini sasa ametoa ile kuna wimbo anaitoa hiyo yake na nani?
Ameit
Na nani?
Makanya.
Hapana.
Niliona anafanya sijui wanafanya kudate date. Ni ukweli? Hao watu wanafanya kudate date, wanasema sema nini nini, wanapostiana, wanaambiana good night. Wafanye muziki, waache ujinga. Wacha tu
Labda mziki hailipi. Si mimi nilisikia mziki hailipi sasa watu wana.
haiwalipi hao kwa sababu hawaweki nini professionalism katika muziki. Hawaweki kabisa. Sasa itawalipaje? Italipaje na wanaendanga wote show za free. Uliwahi Kanya amelipwa, ushaisikia Meluna amelipwa. Mimi nimelipwa by the way. Mimi nimelipwa show hapa town show tatu. Na show ya mwisho ilikuwa kubwa yenye nilipwa vizuri sana ilikuwa show ya Hoja.
Kwa ndio alipo.
Ah, sio Hoja, management na team yenye iliorganize hiyo show ndio ilinilipa. Na si regret hiyo, naweza isema hapa hivi, hata naweza sema amount lakini sisemi leo. Nililipwa hela hivi hivi 1 2 1 2 Rapdon umesha perform eh.
Mbona usiseme bwana, tuambie.
Na tena kama nikalipwa.
Ulipomaliza kuperform ukalipwa.
Tena mimi yani katika hiyo show mimi ndio nilikuwa msanii mkubwa sana kushinda hata kina Meluna, kina Basi. Mimi nilikuwa kama guest artist.
Ah!
Ah, oh. Watu wakaanza kusema ati oh sijui wewe ufuatilie, basi unifuatilie.
Wewe labda unajua unanichekesha.
Au nifuatilie mara dada.
Nakufuatilia, lakini wakati sikuwa hiyo show ikifanyika, sikuwa bado in town eh.
Oh. Au haukuwa. Lakini ulisikia ilifanyika.
Nilisikia.
Ungekuwa umetafuta tafuta kwa mambo mbili tatu hiyo show ilikuwaje ni nini? Oh, nini hapo? Tafuta watu, tafuta tu hata mafans na random artist mwenye hapa yani fan hapa huo atakwambia. I was paid like I was treated as a guest artist.
We.
I was really treated. I was paid that show. And I was also one of the marketing team kwa hiyo show.
He, hongera. Siri ni gani wewe waambie wenzako pia waanze kufanya hivyo wawalipe?
Professionalism.
High professionalism ndio ni yani
Na ni hiyo professionalism by the way we have ever applied kwa glitch yetu. Vega aliperform hapa hivi nini hapa hakuenda bure.
wapi
Willy Paul akija sijui nini hakuenda bure.
walilipa.
Lazima mkataba ilikuwa lazima aende perform alipwe. Sijafuatilia bado, pengine nikifuatilia kanione kama alilipwa, sijamuuliza. But I'm sure ni payment yake sio lazima pia bure.
Na ile akapigwa simesikia kulipa.
Hawakulipwa kwa sababu waliona walikuwa associated na timu gani kwa hiyo show.
Kwa ile timu ilienda nayo ndio iliwa
Inafaa uulize hiyo timu, inafaa uulize hiyo timu kwa kuliendaje tuliperform nini, but nasikia hela zilitoka.
lakini huyo mwenye aliwa invite ndio hakuwapea pesa.
Sasa sijui hapo, sasa sijui kuliendaje hapo. Professionalism. Jaribu kupractice tu hivi, hatutakuwa tunaonekana onekana, unapatana msanii anakula jaba hapa town. What the fuck bro, unafanya nini?
We jaba lazima we. Kabebe lazima kazoze. Alright guys, huyu Rapdon tuendelee kuongea mpaka kesho, ya tukate hisho. Comment down below unataka tena kusikia nini kumuhusu. Tutamtafuta tu tumlete tena tupige 1 2 3.
Yeah.
Yeah. So asante sana kuja tena kwa interview yetu. We are looking forward to many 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 more. Ndio.
Ah,
Hata kutoa pia ngoma unakuja tuna approve ama tuna launch officially.
no. Yeah. Yeah.
Alright guys, until next time. So guys, continue subscribing until the next episode. Love you guys.